Ndugu wanahabari, na washukuru kwa kuitika mwito wetu, na nitazungumza kwa kifupi na baadaye kukaribisha maswali, kwa kuwa kama mnafahamu nchi yetu bado inakabiliwa na janga la corona, na katika mazingira kama haya, pamoja na taarifa potofu zinazotolewa na serikali kuhusiana na janga hili, sisi kama chama tunaendelea kuchukua tahadhari kila zinazowezekana, ikiwemo kufanya mikutano mifupi mifupi, huku tukichukua tahadhari zote zinazohusika. Ndugu wanahabari, nimewaita kupitia kwenu kuwajulisha wanachadema na Watanzania kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimefungua milango miwili muhimu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mlango wa kwanza ambao tunaufungua leo ni mlango wa kuruhusu watiania wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuweza kutia nia ya urais. Na mlango wa pili ambao tunaofungua leo ni kwamba pamoja na sisi kufungua mlango wa watiania wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunafungua vile vile mlango wa majadiliano na vyama ambavyo vina dhamira ya kweli ya kushirikiana kuiondoa CCM madarakani, kuweza kuingia kwenye majadiliano na sisi ya ushirikiano wa vyama. Kwa hii ni milango miwili muhimu ambayo kupitia tangazo hili tunatangaza kuifungua rasmi. Sasa kwa upande wa mlango wa watiania wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni vyema wanachadema wote na wanahabari mkarejea kwamba chama chetu kinao mwongozo wa chama, maana chama hiki kinaendeshwa kwa katiba, kanuni, maadili, itifaki, miongozo, taratibu. Sasa chama kinao mwongozo wa kutangaza kusudio la kuwania nafasi za uongozi kwenye vyombo vya uwakilishi serikalini. Na katika mwongozo huu, pamoja na mambo mengine, mwongozo umetaja utaratibu wa kusudio la kutangaza nia ya kugombea. Na katika mwongozo huu kipengele cha 1G cha mwongozo kinatamka kwamba kwa nafasi ya urais, taarifa za walio na kusudio la kugombea nafasi hiyo zitawasilishwa kwa katibu mkuu na kujadiliwa na kamati kuu na kutolewa uamuzi. Kwa msisitizo narudia kukisoma kifungu hiki. Taarifa kwa nafasi ya urais, taarifa za kusudio la kugombea nafasi hiyo zitawasilishwa kwa katibu mkuu na zitajadiliwa na kamati kuu na kutolewa uamuzi kwa hatua zinazofuata. Sasa kwa mamlaka niliyopewa na kanuni hii na baada ya maamuzi ya vikao vya chama, naomba kutangaza sasa tarehe za mwanzo wa zoezi hili na mwisho wa zoezi hili la kutangaza nia ya kusudio la kugombea. Milango hii imefunguliwa kuanzia leo, kuanzia tarehe ya leo, na mwisho wa kufunguliwa kwa mlango huu wa kutia nia ya kusudio la kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni tarehe 15 Mwezi Juni. Kwa kuanzia leo, kuanzia tarehe ya leo tarehe 3 mwezi Juni mpaka tarehe 15 mwezi Juni ni ruksa kwa yoyote mwenye dhamira, mwenye nia ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CHADEMA kuweza kutia nia ya urais kwa utaratibu kwa tarehe hizo ambazo nimezieleza kuanzia leo tarehe 3 mwezi Juni mpaka tarehe 15 mwezi Juni. Sasa kama mmekisikiliza vizuri, na naamini mmekisikiliza vizuri kifungu hiki. Kifungu hiki kinaeleza kwamba baada ya taarifa za watia nia kujadiliwa na kamati kuu zitatolewa uamuzi kwa hatua nyingine zinazofuata. Ni vyema tu mkafahamu kwamba kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kanuni za chama na taratibu nyingine za chama, zoezi la kutia nia ya urais ni mchakato wa ndani wa chama ambao sasa utafuatiwa na hatua nyingine ambazo zenyewe hatutazitangaza katika hatua ya sasa mpaka taratibu za hii hatua nyingine zikikamilika. Taratibu nyingine zitakazofuata baadaye tutawaita katika wakati mwafaka kutangaza ratiba ya uchaguzi yenye kuhusisha tarehe ya uchukuaji fomu, tarehe ya mwisho ya kurudisha fomu, taratibu za wagombea wenye dhamira ya kugombea urais, kutafuta wadhamini, taratibu zinazohusiana na vikao vya uteuzi na mchakato mzima wa uteuzi ambao unaanzia kwenye kamati kuu ya chama ambayo imepewa mamlaka ya kikatiba ya kutafiti kuhusiana na jina la mgombea urais. Mchakato unakwenda mpaka kwenye baraza kuu la chama na hatimaye mkutano mkuu wa chama. Sasa ratiba nzima ya michakato hii yote tutaieleza kwenu katika hatua ya baadaye. Katika hatua hii tumefungua mlango wa kwanza kabisa kwenye mchakato wa urais, nao ni mlango wa kutia nia ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CHADEMA, na narudia kusisitiza tarehe kwamba milango hiyo imefunguliwa kuanzia leo tarehe 3 mwezi Juni mpaka tarehe 15 mwezi Juni. Nilisema tumefungua milango miwili. Uamuzi wetu wa kufungua mlango huu wa watia nia wa urais haujafunga mlango wa majadiliano na vyama vingine vyenye dhamira ya dhati ya kweli ya kuiondoa CCM madarakani katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Tutakuwa tukiwaeleza kwa kadiri ya mazungumzo na vyama ambavyo tunaona kwa dhati kabisa vina dhamira ya kuiondoa CCM madarakani, tumefikia katika hatua gani ya majadiliano, lakini katika hatua sasa tumefungua milango ya majadiliano. Nimewaita leo kuwaeleza haya tu kwa ufupi, kwa mkazo, lakini nakaribisha maswali mbalimbali ambayo yataulizwa kuhusiana na haya niliyoyazungumza, ili kama nilivyoeleza, kwa kadiri ya tunavyoweza kuchukua tahadhari juu ya janga la corona, mkutano huu utakuwa mfupi ili na nyinyi muweze kuendelea na majukumu mengine. Asante.